Soma maandiko yanasema Yesu alikuwa ni Mungu, akavua uungu, akavaa ubinadamu.
And if you read the scripture, Jesus was God, and he put on humanity.
Ndio maana anaitwa Adamu wa pili.
That's why he's called the second
Ndio.
Adamu wa kwanza ametuangusha, Adamu wa pili amekuja kufuta kesi.
Adam. The first Adam, he pulled us down. The second Adam, he came to erase the case.
Amen. Ndio.
Ilibidi kesi iendeshwe.
So the case had to be driven.
Shetani anasema anamtafuta Mungu amuoni, anamuona mwanadamu.
Satan say they are looking for God, they don't see. You see human.
Akimpekua, mbona hujazaliwa na mwana, nifikiri utakuja kimungu Mungu.
If we search, I thought you will come like God.
Shetani alikuwa haamini kama Mungu na uungu wake Yesu ataingia ndani ya mwanamke akae miezi 9
Satan he did not believe that if God, with his godness Jesus, will enter into a woman and stay there for 9 months
Ndio.
avumilie ubinadamu wote.
to endure all the humanity.
Akajua hilo Mungu hawezi.
He said that God cannot do it.
Yesu akasema mimi nitaenda.
Jesus said, I will go.
Mungu akamuuliza utakaa ndani ya tumbo?
Will you stay in the womb?
Akasema nitakaa.
He said, yes, I will.
Utakuwa kama binadamu, watakupiga makofi.
Will you be like a human? Though beat you up, he said, yes, I'm ready.
Akasema niko tayari. Ndio maana hata kifo chake kinaitwa cha aibu.
That's why even his death is called the death of shame.
Shetani alihakikisha anaandaa watu wa kumwaibisha Yesu
Satan makes sure he's preparing people to make sure that they shame
Ndio.
mpaka akatae, aseme sasa mmezidi,
Jesus until he denies. Say, no, now this is too much.
mmenivua mpaka nguo.
You even took my clothes.
Yes.
Hata ungekuwa wewe unaaibishwa mbele za watoto wako,
Even it was you. They shame you before your children.
unaachia watu wanakupiga wanakupiga, lakini wakitaka kuvua mpaka nguo, sasa hapo mmezidi,
And you let people beat you. But if they want to take it off, you say, now there. It's too much.
nitaonyesha uungu wangu sasa.
I will show my godliness now.
Shetani alijua kabisa kesi itamshinda huyu.
And Satan knew that he will fail.
Alihakikisha kuandaa watu wa kumwaibisha mpaka aseme hii kesi siendelee.
He made sure to prepare people to make sure he is bearing shame until he says, no, this case, I'm not going on with this.
Ile ilikuwa ni kesi inaendeshwa.
That was the case.
Wakamtemea mate, wakamvua nguo zote, Yesu akawa uchi, kifo cha aibu, wakampeleka msalabani.
They spattered on him. They took all his clothes. And Jesus became naked. The death of shame. They took him at the cross.
Bible inasema Yesu amenyamaza, wanamshtaki mashtaka yote, Yesu amenyamaza kwa sababu hiyo kesi ushindi wake ilikuwa ni kifo cha msalabani.
The Bible says Jesus was quiet. They were accusing him of all the accusations. Jesus was quiet. Because that case is victory. It was the death of the cross.
Bible inasema wakaja binadamu wakamtemea mate usoni, wote wale waliandaliwa na adui ili Yesu aseme mnanitemea mate, hamjui mimi ni Mungu,
And the Bible says the humans came and spattered their saliva on his face. All of them, they were prepared by the enemy. So that Jesus may say, you are spatting on me. Don't you know that I'm God?
mnanivua nguo, nifanyieni kingine lakini sio nguo.
You're taking off my clothes. Do something else, but not my clothes.
Aliwaacha wafanye wanachotaka, wakamtundika msalabani.
He left them to do whichever they wanted. They hanged him at the cross.
Alipomaliza kesi akasema imekwisha,
When he finished the case, he said, it is finished.
Kwisha.
hakuna kesi tena.
No more case.
Ndio.
Ndio pale Biblia inasema akaichukua hati ya mashtaka akaipigilia msalabani, alafu akaiondoa isiwepo tena.
That's what the Bible says. He took the certificate of ordinance and he nailed it at the cross. And then he removed it, not to exist ever again.
Tena. Yes.